Mwalimu wetu Nuhu Zuberi Bakari. Na kama ilivyo kawaida, kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Kwenye Longa Longa hii leo tunauliza mkupuo ni kitu gani?
Mkupuo ni mapua.
Mkupuo ni kupupua maji.
Muku puo
ni kitu ambacho kama cha kukiripua hivi.
Ni kama kisima hivi.
Mkupuo ni neno kama ghafla ama haraka.
Ni kitu kama mlipuko.
Mkupuo ni ile kustukia, unastukia ghafla.
Ni kitu yenye inakuja bila kutarajia.
Mkurupuko ya maneno ambayo haina miundo msingi ama si ya kujenga, ni ya kubomoa.
Ile mambo ambayo unaona katika taifa letu haiendi sawa sawa.
Na imagine kama mchepuko.
Hapo nimechemsha hapo.
Bado.
Hapo sipata.
Ehe. Mkupuo ni kitu gani?
Na mkupuo ni hali ambayo ya vitu vinavyotokea viwili, na mara nyingi aghalabu ni vitu viwili, matukio mawili, mambo mawili yanayotokea kwa wakati mmoja. Kwa mfano, ulikuwa unadai watu wawili hela, alafu ikatokea siku hiyo hiyo watu hao wamekulipa kwa wakati huo huo deni lako. Kwa hivyo unaweza kusema bwana, Munene na Mashi leo wamenilipa kwa mkupuo.
Januari hii.
Januari hii. Naomba mfano huo ungekuwa mimi.
Cheza shabiki ya
Kwa hivyo ni ile unasikia concurrently. Two things happening concurrently. Yaani vitu viwili vinavyotokea kwa muda huo huo. Naam.
Munene. Kuna pia bidhaa.
Wakati mmoja kama mtu amekuja, siku hizi unapata mzee tu ameingia na binti, alafu anakuja anasema hii sofa, hii TV, hii ni, alafu yule mzee amekaa tu anakohoa. Namuita mwenye duka, anamwambia vyote hivyo weka kwenye lori. Amekuja akavichukua kwa mkupuo mmoja.
Aha.
Yes. Sio yule anasema ati leo nitanunua TV, kesho nitarudi kuangalia hivi viti.
Unavinunua vyote.
Wholesome.
Ana uwezo.
Lazima uwe na uwezo. Hela, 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 hela. Haya, lakini kuna hili neno ambalo linatumiwa sana sana wakati huu wa siasa. Unaona kuna viongozi mbalimbali wako maeneo mbalimbali wanatumia neno porojo.
Porojo ni maneno ambayo hayana maana. Na ashakumsima tusi na musinichape. Ni kwamba wakati mwingine wanasiasa wetu wanapenda porojo. Yaani kwa kweli kisemwe kitu hoja wazi tu, si ukweli, lakini mbwembwe tu. Alimradi amesema basi. Ndio baadhi. Nieleweke hivi.
Lakini kuna porojo nzuri pia. Wakati mtu anasema, yani mmekuja kuzungumza kama vile watu wana mashabiki wa mpira wamekuja wanazungumza mambo ambayo si ya maana sana, lakini ya kupitisha wakati. Kwa hivyo hiyo ni porojo nzuri ambayo haidhuru mtu na ni tofauti na fitina.
Sasa wewe unazungumzia kuhusu watu wamekaa maskani.
Basi.
Wanapiga baadhi ya stori za jaba.
Vitu vya ajabu ajabu tu.
Kwa hivyo porojo
ni stori za jaba.
Nani ipi tamu zaidi, kondoo ama mbuzi? Sasa mwanza. Lakini kuku wa kidimu kwanza, kwa sababu shingo haina manyoya, haina supu. Yaani mambo ambayo
hayana maana sana.
Lakini yaleta raha. Kwa hivyo si porojo zote mbaya.
Na kuna hii ya maana ya kitu chenye maji maji.
Ni kinatoka kama rojo.
Ama ni roja.
Kama vile rojo. Lakini kwa hivyo unasikia poroja, porojo. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vina maji maji vinavyopikwa kama ubwabwa vile. Ndio.
Haya. Kuna hili neno lingine, fitina. Kunasema yule ni mtu anapenda fitina.
Na hiyo kwanza ndo nitakubaliana sana na Bakari wakati huu wa siasa. Maneno ambayo yanatamkwa ili kuleta mgongano na anatajwa fulani zumbukuku, yule mjinga hajui lolote. Sasa mfitini, yule anayetoa maneno hayo ana nia ya kuleta mgongano na uhasama.
Lakini anayefanya fitina anaitwa fatani kwa Kiswahili.
Ala.
Anayefanya fitina anaitwa fatani kwa Kiswahili.
Na kuna hili neno lingine, razini.
Akili nzuri. Mtu mwenye akili razini.
Nitakupa mfano. Kwa Kiingereza wanasema a rational thinker. Mtu ambaye mara nyingi anatoa hoja zenye mantiki, yani anatumia logic.
Sio mambo ya kipuzi. Kama wakati mwingine mmeenda kwa mganga mnasema mimi na mke wangu sote weupe tumezaa mtoto mweusi, alafu mganga anauliza mtoto alizaliwa usiku? Hapo anasema basi sababu ndio hiyo. Alafu mambo ambayo hayana mantiki, bila logic, lakini makubali.
Mneno nakaa una tajriba na masuala haya.
Lakini unajua mganga mara nyingi anakuambia mambo ya kipuzi, lakini kwa sababu wewe upo na huna urazini, yani si mtu ambaye ana razini, hatumii logic na rationale.
Mantiki.
Sasa ndio jamaa kubali, twende nyumbani, mtoto wetu mweusi alizaliwa usiku.
Na kuna neno ambalo kwa Kiingereza linatumiwa sana sana haswa wakati huu ambapo kuna visa vya mauaji.
Ndio.
Unapata kwamba kuna mwili ulipatikana sehemu fulani ukiwa umekatwa katwa vipande.
Katwa vipande, ndio. Sasa neno hilo linatumika sana kwenye mazingira ya kawaida ya wanyama. Na hofu nisitumie mifano ya sasa inayoendelea watu kuchinjwa, kujikatwa vipande vipande. Kwa mfano umechinja mbuzi, kitendo cha wewe kutoa utumbo kuusafisha, unachangua utumbo. Kwa hivyo kile kitendo cha kutoa vipande vipande ama viungo mbalimbali vya mnyama kwa lengo hiki pelekea kina mama, hiki pelekea, unachangua.
Lakini Bakari, pia tusiogope kusema sana. Kwa sababu gani? Kiingereza tunasema we found a dismembered body. Mkono kule, mguu kule, kichwa kule. Na hicho kitendo kama unavyofanya mnyama ulivyosema, ili abebeke, kwa sababu bucha unakwenda huwezi ukanunua mbuzi mzima. Kwa hivyo unamtoa kwa viungo viungo, na ndio kuchangua huko. To dismember.
Kudismember, kuchangua.
Yes. Ndio kuchangua.
Haya, na kuharibu mpangilio pia.
Hata ni kuchangua pia.
Kuchangua.
Kabisa, unachangua. Umepanga ratiba fulani, mara bingwa anakupigia simu, Biswa, basi upitie hapa bingwa, na haiko kwenye ratiba, ameshachangua mpango wako.
Bas.
Naam. Naam.
Na pia kuna aina ya samaki.
Bila shaka anaitwa changu. Kwa hivyo pia ndio huyo huyo.
Aha. Kwa hivyo mimi nimezoea kumuita changu,
Lakini walisema
Ndio hiyo familia ya changu.
sikujua aitwa changua.
Kwa hivyo yupo.
ya kina perege ama tilapia.
Kuna huyo perege. Pia changu na nanisi ni wamekaa kama wamefanana.
Bas, wanafanana na huyo tilapia ambaye perege.
Kuna tafi, changu. Kwa hivyo hawako mbali.
Safi. Kazi kwako.
Naam, naarifiwa kwamba muda haunasi, kwa hivyo tutakuwa na shairi wiki ijayo. Usiku mwema.